Nawaambia Qatar ni kurembo wewe. Ile usafi iko Qatar. Nawaambia barabara zao ni safi, unajua barabara zao zinajifagianga.
Aya.
Ah, zinajifagianga, unaweza kuwa unatembea hivi kwa street.
Ah.
Uone takataka zimejichota na zimejitiamo kwa dustbin.
Wa. Aya.
Wachana na hiyo. Hizi boots nimevaa. Unafikiria nani alinipatia?
Cristiano.
Uongo, ni Mbappe kutoka France. Mbappe aliniambia Awinja, usiwahi kutoa hizi boots kwa sababu ukitoa tutafungwa. Kwa hivyo nalalanga naso, nakula naso, naoga naso, hata saa zile tunasalimiana na mzee wangu na kuanga nimezivaa.
Wa. Aya.
Na mnajua Mbappe vile speed yake pale kwa kiwanja na kuanga noma.
Eh.
Sasa zile metro za huko Qatar siko na speed kama ya Mbappe.
Wa.
Mmesikia metro this way, metro that way. Mmesikia metro? Metro sasa ni hizo train za kwao. Siko na mbio inaweza kutoka Qatar mpaka Kisumu na 1 second. Ah, mnasema nini nini? Na 1 second, wachana nayo.
Aya.
Hizi socks nimevaa. Unafikiria nani alinipatia? Uongo. Nilipatiwa na Cristiano Ronaldo wa Portugal. Cristiano alinipatia hizi socks kwa sababu nilikuwa nimemrequest. Nikamwambia aki ndugu yangu, nionyeshe tu hiyo kifua yako kwa sababu unajua nakuanga na ile kifua ya watu wa kupepa simiti. Akaniambia hapana, siwezi kukuonyesha kifua yangu kwa sababu naweza kupewa nini? Red card. Na si uongo, simeona kitu imefanyikia huyu Apu wa Cameroon, huyu Apu Pakar, huyu Guga wa World Cup. Mliona kitu imemfanyikia? Alifunga pao, akatoka mbio akaenda akatoa nini? Shati. Akakula red card yake baridi. Chua. Akapatiwa. Akitoa hivyo nguo unajua anaonyesha watu nudes. Hiyo ni kama ameonyesha watu nudids. Na unajua hiyo si kitu mzuri kwa sababu ako uji wa mnyama, hata anaweza kuleta inaitwa nini confusion pale kwa stadium.
Eh. Kabisa.
Sasa mjamaa yake imeisha hivyo.
Wa.
Wachana nao. So unaona hawa nini Senegal wametuweka mahali.
Eh. Kabisa.
Hawa wanajiita the Lions of Teranga.
Eh.
Wamefanya kazi mzuri. Na unajua ni majitu, wale watu ni wakubwa.
Kabisa kabisa. Aya.
Unakumbuka ile kitabu ya Mwalimu Chini?
Eh.
Wale watu ni wakubwa mpaka wakikimbia huko kwa stadium mnasikia tu gudu gudu buku buku. Mnafikiria ni kama earthquake inataka kuwapomoa.
Wa.
Ni watu wazito sana.
Aya.
Wachana na hiyo sasa. Lakini kitu ilinishangaza sana pale kwa stadium. Niligeuka hivi nikaona wanaume mafans kutoka timu fulani wamekaa mahali pamoja. Wanalia.
Aya.
Imagine wanalia machozi mpaka najiuliza, kwani hawa wanaume wote wametumiwa message na mabibi zao wakaambiwa it's over? Kumbe sio hivyo. Imagine ni mpira.
Wa.
Walikuwa wanalia kwa sababu wamefungwa na wanaenda nyumbani. Mimi sikujua ati football inaweza kukua emotions namna hiyo. Wote walikuwa tu kwi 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 wanalia. Lakini inaeleweka.
Eh.
It's for the love of the game. Lakini kitu kingine tukubali, tulichezwa. Ndugu yangu natanganya. Si tulichezwa? Timu kama Portugal ni timu ya kugongwa na Korea. Timu kama Portugal ni timu ya kupigwa na Korea.
Hapana.
Hiyo hakuna kitu kama hiyo.
Mbali. Eh. Eh.
Wacha nikwambie, rumor it has. Rumor it has. Na mnajua rumor sakwa, rumor are spreading tududum tududum, rumor sakwa. Na rumors it has.
Yes.
Ati ile wakati hawa wa Korea walienda half time, walienda wakabadilishwa wote. Si unajua wanafanana?
Eh.
Si mnajua wanafanana?
Eh.
Walienda wakawabadilisha wote 11 kutoka kwa kipa mpaka namba 9.
Wa. Wa.
Wakawabadilisha wote. Ndio maana waliingia wakiwa fresh namna hiyo.
Eh.
Hata West Korea sio timu ati inapikwa pikwa hapa na Portugal.
Hapana.
Timu iko na Cristiano.
Eh.
Hawezi kupikwa na Portugal.
Haiwezi.
Hata waisi yote 9, 10. Ile timu mimi nakufa nayo hii World Cup ni ile timu itashinda. Hata waisi tukutane half time, muongezee mbao zingine tuendelee na story.
Asante.
Ah, shukran.
Haya, bye.
Ah.